Changamoto ya chromosome abnormality inapelekeaje mwanamke mimba kuharibika? Hebu nisikilize vizuri. Wanawake wengi mmekuwa ukiambiwa kwamba usijilaumu kwa sababu mimba imeharibika, kwa sababu hata wewe mwenyewe usingeweza kuzuia hiyo mimba kuharibika, kwa sababu mara nyingi ni sababu za chromosome. Na asilimia kubwa ya mimba zinazofahamika, asilimia 10 hadi asilimia 20 inaonekana zinasababishwa na changamoto ya chromosome abnormality, ambapo kuna nyingine ambazo mtu anakuwa hata hakufahamu kama ni mjamzito, pia zinaharibika kwa sababu hii. Sasa leo nataka tuelewe uhusiano uliopo kati ya mimba kuharibika na changamoto ya chromosome. Kwanza tunaposema chromosome ni structure ambayo ndani ya seli, ambayo hii ndani yake inakuwa imebeba kitu kinachoitwa gene, aidha gene, ambazo hizi gene ndio zinazobeba physical appearance ya kitu, aidha muonekano wa kitu. Kwa hiyo itaonyesha kwamba huyu mtu atakuwa na rangi gani, huyu mtu atakuwa na ngozi gani, atakuwa na nywele gani, macho yake yatakuweje. Vyote hivyo vinakuwa vimebebwa na gene ambayo ipo ndani ya chromosome. Sasa wakati wa kutungishwa kwa yai, aidha wakati wa fertilization, ni kwamba mbegu ya kiume na yai vinakutana, ambapo hapa mbegu pamoja na yai inakuwa imebeba kiwango cha chromosome ndani yake. Sasa kama mbegu aidha yai itakuwa imebeba chromosome nyingi kuliko kawaida, aidha upande wa yai ndio limebeba chromosome nyingi aidha chache kuliko uhitaji, hapo ndio inaweza ikapelekea shida ya mimba kuharibika, kwa sababu huyo kiumbe aidha huyo mtoto hataweza kukua kwa namna hiyo. Mfano, chromosome kawaida inaweza ikawa ni 23 kwenye sperm pamoja na kwenye egg ikawa nini 23. Sasa maana yake ikiwa 24 kwenye sperm, kwenye egg ikawa 23, maana yake itapelekea nini? Shida, huyo kiumbe hatakuwa. Na ndio hivyo inaitwa changamoto ya chromosome abnormality. Vile vile hii changamoto inaweza ikapelekea shida nyingine kama zifuatazo. Inaweza ikapelekea changamoto ambayo inafahamika kama embryonic pregnant, ambapo hii ni pale ambapo ndiyo yai linatungishwa lakini ndani yake kunakuwa hakuna mtoto. Unapata dalili zote za ujauzito, lakini mwisho wa siku utaambiwa kwamba hakuna mtoto. Yaani sana kwamba kuna yai alafu ndani ya yai hakuna kiini, aidha hakuna mtoto. Hiyo ndio inafahamika nini? Changamoto embryonic pregnancy. Hii vile vile inaweza kusababishwa na shida ya chromosome. Lakini vile vile inaweza ikapelekea changamoto inayofahamika intrauterine fetal demise. Hii ni ile hali ambayo mtoto ndiyo anakuwepo, yai linakuwa vizuri, linatungishwa, lakini baada ya muda mfupi sana ni kwamba mimba inakuwa inaharibika kwa sababu ya hizo chromosome. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu kubwa ya mimba nyingi zinaharibika. Lakini sio hiyo sababu pekee, kuna sababu nyingine nje na chromosome, ambapo kuna changamoto kama za sukari, changamoto za maambukizi yakiwemo ya PID, changamoto za hormone imbalance, changamoto ya hormone za thyroid, changamoto ya uzito kupitiliza na changamoto ya nini ya uterus, ambapo kama kizazi kitakuwa na structure ambayo sio ya kawaida, yawezekana kwa sababu ya vimbe, aidha kwa sababu tu ya swala la kimaumbile, inaweza kapelekea mimba yako ikaharibika. Asante sana, baadaye tutajifunza dalili za mimba inayotaka kuharibika. Usisahau kutufollow na kusubscribe kwenye akaunti yetu.